Jumatano ya tarehe 27. Hizi ni tetesi kubwa ambazo zimepewa nafasi kwenye sehemu mbalimbali zinazohusu habari za michezo zikiwahusu Manchester United. Kutoka nchini Italia, Sports Media de Italia limeripoti taarifa kwamba Napoli wako tayari kuachana na winga wao kutoka Georgia Khvicha Kvaratskhelia, na Manchester tayari wameonyesha nia ya kuweza kumpata winga huyu ambaye anafanya vizuri sana katika ligi kuu ya soka nchini Italia maarufu kama Serie A. Kwa hiyo Manchester wana nia ya kumpata Khvicha, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya klabu ya Napoli, lakini akifanya vizuri pia katika ligi kuu ya soka nchini Italia. Taarifa nyingine imetoka Mail ambayo inaeleza kwamba jana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Arsenal na Sporting, bosi wa Manchester wa sasa Ruben Amorim aliwatuma skauti kwenda kumwangalia bwana mdogo Geovany Quenda mwenye miaka 17, hali kadhalika Victor Gyökeres ambaye ni mshambuliaji anayetajwa kwamba anawaniwa na Manchester, lakini pia Pedro, na hii ilikuwa ni kwenda kuangazia kama watakuwa wanafaa kuja kuitumikia Manchester katika mfumo ambao Amorim anataka kufanya nao kazi ndani ya Manchester. Hii ni taarifa kutoka Mail ya maskauti kutumwa kwenda kuangalia nyota hawa watatu wa Sporting Club do Portugal katika mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Arsenal kutoka pia nchini England. Lakini United pia wanatafuta beki wa kushoto, na hii taarifa imekuwa ni ya taarifa ya mwendelezo na mabeki ambao wanatajwa kwa hivi sasa. Taarifa ambayo pia imeripotiwa na BBC Sports ni kwamba Manchester inamtaka Alphonso Davies kutoka the Bavarian Bayern Munich, lakini yupo Theo Hernandez kutoka AC Milan, wengi tukizoea kuita AC Milan kutoka pale nchini Italia. Kwa hawa ni walinzi wawili ambao kwa siku ya leo wamehusishwa kwenye tetesi, lakini tunafahamu mtu kama Milos Kerkez kutoka FC Bournemouth pia amekuwa akitajwa mara kadhaa kuweza kutakiwa na Manchester katika dirisha lijalo. Lakini taarifa nyingine ambayo ipo wakati huu kuhusu usajili ni kwamba Manchester itakuwa tayari ama iko tayari kumuuza Joshua Zirkzee ikiwa ni miezi 4 tu tangu amejiunga na Manchester, na inaelezwa kwamba La Vecchia Signora Juventus ndio klabu ambayo inaonyesha nia kwa hivi karibuni ya kuweza kumpata Mholanzi huyu ambaye inaanza kuonekana watu wengi wana mashaka na uwezo wake na namna ambavyo anaweza kutumika ndani ya Manchester United. Tetesi ya mwisho kwa wakati huu inamhusu Brazil Ederson ambaye anakipiga kwenye klabu ya Atalanta. Inaelezwa Manchester watakuwa na kazi ngumu ya kupambana kuweza kupata saini ya Brazil huyu ambaye inatajwa dau lake ni pauni milioni 32 ili Atalanta waweze kumwachia mchezaji huyu. Tunafahamu bajeti ya Manchester kwa sasa imekuwa inapunguzwa ili kuweza kuendana na vitabu na vitu vingine, lakini Manchester watatakiwa kupambana kuweza kupata saini ya nyota huyu ambaye pia inaelezwa Manchester City ni moja kati ya vilabu ambavyo vimemtazama kwa jicho la ukaribu zaidi ili kuja kuweza kuboresha safu yao ya kiungo. Hizi ni tetesi muhimu kabisa kuhusu United siku ya leo tarehe 27, siku ya Jumatano. Chao.